Sasa katika utaratibu ule, Mungu akikujalia unaweza ukafanikiwa, Mungu akikujalia unaweza usifanikiwe. Katika kila fani, na kosa dogo ndo hupelekea mtu kutofanikiwa. Na ndio maana hata wenzetu ambao tunaamini ni wataalamu wa kisayansi, kuna chumba maalum cha watu waliopoteza maisha yao baada ya kushindwa kupata mafanikio. Siku moja nilikuwa katika Falme za Kiarabu. Rafiki yangu mmoja mwenye tabia za kunitania akanambia, ona kwenu mtu kafiwa bado mnamuomba pesa ili mkamstiri. Akiniambia kama ananidhihaki au anakejeli taifa letu. Lakini nikamuomba ile clip, nikabahatika kuona mtangazaji akimpigia mkurugenzi wa taasisi hiyo, akampa utaratibu wa kuwa ili afanye ili aweze kulipa ili mwili uweze kutoka uweze kwenda kuhifadhiwa. Kile kitendo yule mtoto wa Kiarabu akawa ananikejeli mimi na kukejeli taifa langu, kuwa miaka yote bado mko hapa. Sasa yule mtu tatizo lake lilikuwa ni tumbo, lakini alifariki. Sijui wale madaktari walikuwa wahuni, sijui walikuwa matapeli au sijui walikuwa nini, lakini walikuwa wapo sawasawa, isipokuwa wakati wa yule mtu kufa ulifika, ni lazima aondoke. Kwa lazima watu wafafanue, waelewe mambo, waelewe mambo. Lakini Tanzania tumebahatika, tumebahatika. Tanzania ndo nchi ya kwanza Mungu kuleta mitume wengi zaidi na viongozi wenye sifa mbalimbali za kiimani Tanzania, kwa sababu anafahamu Watanzania uwezo wao wa kuelewa ni mdogo mno. Ndio maana inalazimu Mungu atuletee leo mtume huyu, kesho nabii huyu, kesho kiongozi huyu, na wameenda mbali zaidi. Nafikiri bado kidogo watueleze, inatulazimu tupate mkorogo sasa ili maisha yetu yabadilike. Kuna wengine walituambia lazima uvae nguo nyekundu bahati, wengine walituambia perfume, wengine walituambia mafuta, wengine walituambia hivi. Kwa sababu ya uwezo wetu mdogo wa kutafakari mambo bado kimoja tu naamini na muda si mrefu kitatokea, kwa sababu tumeshapata perfume bado mkorogo, na muda si mrefu mkorogo unaweza ukatoka ukapatikana kwa kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo ni bahati kwa nchi za Afrika hususan Tanzania kwa kupata kiongozi au viongozi wanaotambulika au wanaotambuliwa na hao wanaowatambua kuwa ni viongozi wa dini. Kwangu mimi si viongozi wa dini, wajanja wajanja tu. Kwa hiyo nimependa kulisema hilo. Ni lazima utambue unakuja kwa Msigwa, unakuja kwa mtu mwenye uwezo wa taaluma fulani. Kupitia taaluma hiyo, kwa uwezo wa Mungu tutavuka daraja hilo pasipo shaka yote ile. Tunaweza kuchelewa kufika, lakini hatutoshindwa kufika tunapotaka kwenda, tukimweka Mungu mbele. Kwa hiyo ni lazima utafakari kwa kina maneno yangu, uyasikilize kwa umakini ili uweze kumuelewa T.R. Msigwa anazungumza nini.